Kwanza kwa nini uelewi?
Yaani mama, yale maji kwenye beseni yamegeuka damu.
Mtoro mwanangu, muda ule nilikuacha kidogo, nimeenda nikafanya majambo yangu, alafu nikutafute kwa muda wangu tuzungumze. Kwa samahani sana mwanangu, na shida kuzungumza na wewe.
Shangazi bwana, haina haja ya kuomba radhi. Najua wewe ni shangazi yangu, kwa hiyo unaweza kuzungumza na muda wote unaweza kanitumia, kwa sababu mimi nipo chini yako. Kwa hiyo usijali shangazi, wewe zungumza tu.
Aha, asante sana, nashukuru. Nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu, kuhusu swala la mtumwa. Hebu kuwa makini, ulichunguze sana ili swala, haliko sawa sawa. Kuna kitu hapa kwa mtumwa.
Najua shangazi, najaribu kuniweka kwenye wakati mgumu, kwa sababu mpaka saa hizi sielewi chochote ambacho kinaendelea. Labda ungejaribu kuniweka bayana zaidi, niweze kujua, niweze kunifafanulia kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu unaniweka kwenye maficho.
Ni kweli wewe kijana mdogo, kijana mdogo sana, kutokana na maisha yalivyo na umri nilionifikia chini ya jua hili la Mwenyezi Mungu, mengi nimeyaona, mengi nimeyasikia, na hata mtumwa ninavyomkaribia ninaisikia harufu ya hasara ndani yake ya faida. Mwanangu, hebu jaribu kuzunguka upande wa pili.
Shangazi, unajua bado sielewi kabisa ukubwa wa fikra ambazo nafikiria, na mpaka sasa kila kitu ambacho kinaendelea nashindwa kuelewa. Yaani najiona kama nipo katika sehemu ambayo sehemu ya maficho, yani sielewi, yani sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa. Sijui ungejaribu kuniweka bayana zaidi shangazi, unajua nipo kuna wakati mgumu sana.
Sikiliza mwanangu, dunia sasa hivi imebadilika, sawa? Na pia sikulazimishi uamini ninachokisema, ila fikiria na urudie tena kufikiria. Hebu tafakari, unganisha matukio, sawa? Alafu utapata majibu ninachokwambia. Usilazimishe kuamini ninachokwambia uamini, lakini kitafakari na uzidi kutafakari kwa haya ninayokuambia. Kuna kitu hapa, kuna jambo la gizani limejiweka bayana mwangani. Haya, mi yangu ni hayo tu.
Sawa shangazi, mimi nishakuelewa.
Ah, jioni njema.
Basi basi basi, jikaze, jikaze. Sawa. Jikaze, ushafika. Jikaze mke wangu.
Nauma.
Nisikilize basi, nisikilize. Sawa, usikie. Tumeshafika tayari, sawa? Jikaze. Kila kitu kitakuwa sawa mke wangu. Unaona? Kila kitu kitakuwa sawa. Mambo yote yatakuwa sawa. Utajifungua salama kabisa mke wangu, sawa? Umeelewa?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Jikaze, jikaze, jikaze. Jikaze mtumwa, jikaze, jikaze. Jikaze mke wangu, tushafika, sawa? Tunachokupaswa wewe ni kujikaza. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, utajifungua salama.
Nasikia maumivu.
Basi, twende mama, jikaze. Sawa, jikaze, jikaze. Twende taratibu. Jikaze mke wangu.
Tumefika mume wangu.
Basi, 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 basi.
Nasikia kwenda chooni.
Basi jikaze, tumeshafika. Kila kitu kitakuwa sawa, usiogope. Twende mama. Sawa, tushafika. Kujifungua salama mke wangu mtumwa. Jikaze, jikaze. Jikaze. Jikaze mama, jikaze.
Chooni.
Odi mama. Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Maraba. Kwema.
Kwema, sijui wewe.
Haya mama, tunafanyaje?
Si ameshaenda hospitali au?
Naona hata saa hizi pia tiba ishaanza.
Mama bwana, usije kuniambia umesahau kila kitu. Maana ulishaniambia kichwa chako kina mambo kibao. Hivyo nataka nikukumbushe.
Ndivyo hivyo hivyo. Yaani hapa sijui naanzia wapi, nafanya wapi, namalizaje? Kwa ujio wake huu wa mara ya pili nyumbani, nafanyaje?
Hii hapa sasa mama, ndio hatua yetu ile ya mwisho ile kumaliza kazi. Unachukua yale maji na beseni na kisu. Ukishatoka hapo unachoma choma mara 7 pande zote za beseni, afu unamalizia pale mwisho. Huku unanuiza kimya kimya. Tutakuwa tumemaliza kila kitu.
Ona sasa, mawazo hayo mimi hata sikuwa nayo. Yaani kwa nawaza nianzie wapi nimalizie wapi. Ama kweli kila kazi ina umri.
Mama, nenda basi kavuruge mama mkwe. Au tayari ushapata roho ya huruma, unamtaka huyo mjukuu wako, sio kwa chaguo lako.
Mimi sina hata chembe ya huruma. Kile kiumbe sitaki hata kija hapa duniani. Wewe nenda. Nitakupa jibu baada ya kumaliza kazi.
Sawa, kila la heri ya kazi yako mama mkwe, nakutakia.
Amina, karibu.
Haya mama.
Karibu mama.
Haya, kwa heri.
Haya, asante.
Dokta.
Mapigo ya moyo wangu yanaenda kasi sana, na sielewi kama naweza kushinda vita hii ambayo iko mbele yangu, ila naamini kwa nguvu ya Mungu nitashinda. Niambie dokta, niandae jina gani la mtoto ama niandae kilio kwa mara nyingine tena?
Wenyewe. Zalina. Zalina.
Vipi, imekuwaje mama?
Yaani hata sielewi. Naona kazi imekwisha, lakini sijui kama kutakuwa na matarajio mazuri.
Kwanza kwa nini uelewi?
Yaani mama, yale maji kwenye beseni yamegeuka damu.